Hapa ni Magomeni Popobawa, eneo ambalo mara kadhaa huwa tunakuja Mpenja TV kuzungumza na shabiki lakini pia mwanachama wa Simba Sports Club KAY Mziwanda, ila pia ni msemaji wa timu ya wanawake Fountain Gate Princess ambao makazi yake ni kule Dodoma, na leo nakwenda kuzungumza naye vitu vingi, na kama vile ambavyo mnafahamu Mpenja TV sisi tunazungumza michezo, na popote pale ambapo anapatikana mwanamichezo tukikutana naye basi huwa tunaketi pamoja ili tuweze kuzungumza michezo. Kama ambavyo tunafahamu Simba Sports Club wako nchini Morocco ambapo walikwenda kucheza mchezo wa kukamilisha kundi C ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Raja Casablanca, mchezo ambao umechezwa kwa kule Morocco ni jana saa 4 za usiku, lakini kwa huku kwetu Tanzania ni saa 7 za usiku, yani kuamkia leo tarehe 1 ya mwezi wa 4 2023, huku Simba Sports Club kupoteza mchezo huo kwa magoli 3-1, lakini goli pekee kwa Simba Sports Club limefungwa na Jean Baleke. Na kwenda kuzungumza na Kay aniambie kwa namna ambavyo aliutizama mchezo huo, aliona nini yeye, lakini pia wanamchezo Fountain Gate dhidi ya Simba Queens katika ligi kuu ya soka ya wanawake hapa Tanzania bara tarehe 5 ya mwezi huu wa 4 2023, aweze kutuambia kwa namna gani ambavyo wamejipanga kwenda kumenyana na Simba Queens. Lakini kukumbushe tu katika mchezo wa mwisho kucheza Fountain Gate dhidi ya Simba Queens katika dimba la Uhuru, huku Simba Queens wakiwa ni wenyeji, walimchabanga Fountain Gate Princess magoli 2-1. Je, mchezo wa tarehe 5 utakuwaje? Wacha tukazungumze na KAY Mziwanda. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora lakini pia wenye uhakika zaidi. Mimi naitwa Jenny Kishae na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends. Na huku ndio mtaani kwa KAY Mziwanda, na nikizungumza naye huwa mwenyewe anakuambia anajivunia sana kuishi Magomeni Popobawa. Yaani huku yeye sio shida zake, hajali wala nini, ni sehemu ambayo anakuwa yuko huru sana na wala hana mpango wa kuhama kabisa. Ndicho ambacho huwa ananiambia. Hii ni mitaa yake ya kujidai KAY Mziwanda, na kwenda kuzungumza naye hapo. Usipitwe na chochote, kaa karibu na Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote huko tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Kay, umepoa sana.
Kawaida, kawaida. Ndio tunatoka kuamka, wengine tumechelewa sana kuamka jana. Tulikuwa tunaangalia gemu ya mnyama dhidi ya Raja Casablanca. Kwa hiyo na watu wengi jana hawajalala. Na uzuri watu walikuwa wanatufuatilia wengi. Kwa hiyo mpira umetufanya tumechelewa kuamka. Yeah.
Watu walikuwa wanafuatilia wengi, umesema uzuri.
Mpaka wapinzani wanatufuatilia. Akicheza mnyama taifa linacheza. Yeah.
Sawa, Kay, nimekuta hapo ulikuwa unaangalia simu. Nini ambacho ulikuwa unakiangalia hapo?
Nilikuwa namwangalia hapa kiungo punda Mzamiru Yassin.
Kafanyaje?
Jana alikuwa anawageuza geuza Waarabu kama chapati. Hatari sana. Jana alifanya kazi kubwa sana japokuwa tumefungwa. Tumefungwa lakini wala haina maana. Yani sawa sawa. Yani kuoga hatujaoga lakini mjini tumeenda. Alafu kuna watu wameoga alafu mjini hawajaenda. Si umenielewa? Kwa hiyo hivyo yani si hatujaoga lakini tumepiga pamba kali, town tumeingia.
Hao ambao wameoga alafu hawajaingia town wakina nani?
Sio Oloya amemfunga Vipers jana. Ila mjini hawajaenda.
Nyinyi robo finali mlishatinga, kwa hiyo
Vitu vidogo hivyo robo finali. Unajua mechi ya jana ilikuwa ni mechi ya kwenda kufanya shopping na nini. Tuna kama siku 20 mbele hivi. Ndio twende tukacheza hatua ya nusu finali. Lakini unajua nchi za Kiarabu bwana, makanzu mengi, mabaibui mengi, udi, karafuu, viungo vya pilau kule ndo kwao kule. Kwa hiyo mechi ya kufanya shopping. Tumeenda kufanya shopping, tumerudi nyumbani, basi maisha mengine yaendelee, hakuna cha kupoteza.
kabla timu haijasafiri wadau mbalimbali walikuwa wakisema kwamba bwana, sisi tunajua Simba anakwenda Morocco lakini hawezi kwenda kutoboa kwa Raja Casablanca.
Ni kweli.
Wengi walikuwa wanazungumza hivyo, na kuna wengine wakanasema ikitokea Simba wakienda kufanya vizuri watatuia radhi. Kwa nini ilikuwa hivyo? Kila mmoja alikuwa anatabiri kwamba anasema kwamba Simba anakwenda kufungwa.
Kwanza kwa sababu ya quality ambayo Raja walionyesha kwenye dimba la Benjamin Mkapa, lakini pili pia ni kwa sababu ya kurelax. Tayari Simba imefuzu hatua ya robo finali. Mechi jana uliangalia mechi ilikuwa haina pressure, wachezaji wetu walikuwa hawana pressure, watu wamerelax, wanacheza mpira. Kwa hiyo Kwa namna moja ama nyingine wachezaji nao walijua hatuna cha kupoteza. Yaani hata tungewafunga Raja hakuna cha kubadilisha. Kwamba tumewafunga labda tutaongoza kundi, hapana, kwa sababu Raja ana pointi 13, angekuwa na pointi 13 si 12 bado. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kingebadilisha msimamo wa kundi. Kwa hiyo tulichokifanya sisi ni kama kwenda kufanya utalii, kuangalia majengo ya zamani yale ya kina mfalme sijui watatu, mfalme watatu, wa nne sijui hivyo. Kwa hiyo tumeenda kule kwa ajili ya, na watu wengi walijua kwamba, na mimi mwenyewe nilijua tu Raja tunakwenda kufungwa. Hata wangetufunga 100 hazina
Yaani ulikuwa unajua hivyo?
Hata tungefungwa 100.
Okay, kwa nini?
Hata tungefungwa 100, hata wangetufunga ngapi? Hatuna cha kupoteza. Sisi tumeshafikia malengo yetu. Sisi ugomvi na Raja wa nini? Tuanze kugombana kwa sababu gani? Eti tunagombea nini wakati kila mtu ameshafuzu? Kwa hiyo tulikuwa hatuna cha kupoteza. Tumefungwa kweli na tumeenjoy ball.
Raja nao wanawaonea hizi 3-3, kwa Mkapa 3-0, kwao 3-1.
Sio kutuonea. Mpira si mchezo wa makosa. Unaweza kuangalia makosa jana ambayo yalifanyika na Joshua Onyango, penalty goli la kwanza lile. Kwa hiyo ni makosa ya kimchezo. Falsafa ya mpira wa miguu unaambiwa ukikosea unaadhibiwa. Kwa hiyo tumekosea, tumeadhibiwa, lakini tumeadhibiwa ila hatujaumia.
Mmeadhibiwa mjaumia, kawaida.
Sasa naumia na nini sasa wakati nishafuzu mimi? Hatuna cha kuumia.
Okay, ungeshinda ungesema hivyo?
Mimi nilikuwa na uhakika hatushindi. Yaani nilikuwa nisha, kwa sababu ni mechi ambayo haina maana. Kama ingekuwa inawezekana ile mechi, yani kama ingekuwa inawezekana Kafu angeitoa tu ile mechi, haina maana. Yaani ni nauli tu zimeharibika hapo, gharama nyingi, ingetoka tu. Ila ndio hivyo, ndio sheria ya mpira. Ajaye kwako utamfuata kwake.
Kay, unamtamani nani mkutane naye? Maana mwanzo ulikuwa unasema kwamba Mamelodi Sundowns.
Huyo huyo, huyo huyo Mamelodi, huyo huyo ndo tunamtaka. Huyo huyo. Huyo huyo. Yaani sisi hatutaki vitu vidogo vidogo. Huyo huyo Mamelodi Sundowns sijui.
Unataka kukutana naye Mamelodi.
Huyo huyo Mamelodi, huyo huyo tunamtaka huyo huyo.
Kay, mtatoboa?
Bwana wewe, mimi nimesema huyo huyo, kutoboa na kutotoboa utajuana huko mbele, ila huyo huyo.
Kwa nini Mamelodi?
Si ndo nasikia sijui apiga watu 5, sijui apiga watu ngapi, sisi tunamtaka huyo.
Ana balaa huyo.
Sasa tunataka kutane na mnyama. Ndo tujue ana balaa au ana balaa. Ila huyo huyo Mamelodi, msibadilishe, yani Kafu ambieni
Tukiacha hizo za kuwapiga watu nyingi nyingi hizo, kitu gani kingine ambacho unakitamani yani Mamelodi mkutane nao?
tuwafunge. Tuwafunge, tuwapige kama dufu kwa Mkapa. Yaani hao hao. Si hatutaki vitu vidogo vidogo, hao hao. Wasibadilishe, yani Kafu wasije wakabadilisha, hao hao Mamelodi sijui nini waje hao hao.
Naonyesha unajiamini sana na unasema kwamba kwa Mkapa hatotoka hapo, kwa nini?
Kwa nini sijiamini bwana, hao hao si ndio tunawataka, wanacheza kikubwa. Mkubwa lazima apimane ubavu na mkubwa mwenzie bwana. Situlete vitimu hapa tukavipiga saba, wakaanza kulalamika, wakasahau njia, wakasahau kurudi majumbani kwao. Huyo huyo Mamelodi, huyo huyo. Asibadilishwe.
Unaamini sana kikosi chako.
Kwa nini sijiamini wakati nashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, niko robo finali, nimeingia robo finali kwa magoli ya kishindo, goli 7 mtu kapigwa. Sasa kwa nini nisiwe najiamini eh? Timu ambayo safu yake ya ulinzi imefunga magoli mengi, Baleke na goli 3, Chama na goli 4. Sasa nashindwaje goli 7 hizo? Si umenielewa? Mpaka viungo wakati wafunga. Sasa mimi nashindwaje kujiamini? Huyo huyo tunamtaka. Wakibadilisha watajua wenyewe, hataki lawama. Tukija kumpiga mtu goli 5 pale kwa Mkapa, basi sisi tunamtaka Mamelodi, tumempiga piga sana goli 2.
Hii game yenu mliocheza na Raja Casablanca, uliona kwamba ilikuwa inamhitaji mchezaji gani ambaye hakuwepo?
Nafikiri kiungo wakati Sadio Kanouté bila shaka kata umeme pale. Yes, lakini kwenye nafasi ya Shabalala, Gadiel Michael jana alicheza vizuri sana, hongera kwake licha ya kuto kucheza kwa muda mrefu, lakini amepewa nafasi na still amefanya vizuri jana. Yeah.
Gadiel kaupiga mwingi naye.
Kapiga mwingi, kaupiga mwingi, kaupiga mwingi. Yes. Kwa hiyo sehemu ambayo tulikuwa na madhaifu ni sehemu ya kiungo. Jana kiungo Punda kweli kweli ameonyesha kwa nini watu wanamuita kiungo Punda. Alikuwa anasafa kweli kweli. Amecheza, amewazungusha sana Waarabu. Amewapiga piga sana kanzu za kutosha. Kufungwa twafungwa ila chenga twawala.
Sio mbaya pia goli lao mmeliona Jean Baleke.
John Baleke, Johnny Baleke, kuda dadeki.
Wewe unambatizaga unamuita Johnny Baleke.
Huyo huyo Johnny Baleke kawafunga Raja Casablanca. Huyo huyo Johnny Baleke. Huyo huyo sijui Johnny aitwa nani kwani Johnny?
Jean Baleke.
Johnny hiyo hiyo Baleke.
Kaliona goli lake.
Hatari lile goli mama itabidi alipe milioni 10 lile. Sio goli la kawaida. Kanzu kapigwa Ule mpira umeinuliwa umempita beki mpaka goalkeeper. Sasa hilo goli la kawaida. Sasa waone wale wanafunga kwanza kipenati chenye kibaya walichopewa cha ovyo ovyo. Lakini haina faida yoyote. Hakuna shida, hakuna matata.
Alafu nilikuwa nimesahau kumbe mna milioni 5 yenu.
Tukirudi yule Msigwa abidi atukabidhi yule. Mama aso milioni abidi atoe milioni 10 bwana. Lile goli sasa sasa sikiliza, sisi tumewafunga timu ambayo haijawahi kufungwa nyumbani kwake, haijawahi kuruhusu goli nyumbani kwake toka mwaka jana alivyofungwa na Al Ahly.
Milioni 10 vipi?
Sisi ndo tumekuja kuwafunga. Inabidi toke milioni 10 bwana. Alafu goli lenyewe lile goli unafanya maskhara nini? Kama mtu wa kawaida kawaida huwezi kupimia vile. Lazima uwe kidogo mtu ambaye unajua kuweka vipimo, kupangilia vipimo. Yeah.
Kwa namna ambavyo umemuona Jamaleki magoli ambayo anafunga K, unamuona wapi na unamtabiria nini?
Kwanza ni mchezaji mzuri. Yes, ana fitness nzuri sana, ana nguvu, ana speed, ana spirit ya kupambana. Kwa hiyo mimi namuona mbali sana. Namuona mbali, ana kitu.
Ana kitu, atafika mbali.
Ana kitu, atafika mbali sana.
Sawa K, kutinga robo finali ligi ya mabingwa Afrika.
Mara tatu mfululizo.
Sawa, mara tatu mfululizo.
Uiweke hiyo.
Sio jambo dogo, ni jambo kubwa.
Kwetu vitu vya kawaida.
Lazima sawa, yani lazima sasa muwe imara zaidi kuhakikisha kwamba mnaendelea na haya mashindano na kufika hatua ambayo inafuata. Ni kitu gani ambacho unatamani kukiona katika timu yako kiongezeke?
Ndio. Mimi nafikiri kitu cha kwanza ni spirit ya wachezaji, sababu wao ndio watu ambao wanaweza kuiamua mechi. Yes. Una viongozi wanaweza wakafanya mambo yao, sisi tunaweza tukajaza uwanja, lakini kama wachezaji hawana spirit ya kupambana, basi mwisho wa siku itakuwa ni unatonga maji kwenye kinu, lazima yakurukie tu. Kwa hiyo nachokiamini mimi ni spirit, kitu ambacho nataka kiongezeke ni spirit ya wachezaji wangu, kwa sababu mpaka sasa hivi Simba haijafikia kwenye target yake. Sawa sawa, yes. Yaani sisi hatujafikia kwenye target. Target yetu sisi ni nusu finali. Tulivyoanza msimu 2022 2023 tulijiwekea target. Target ya kwanza kuchukua ubingwa ambao tunauona mpaka sasa hivi tunaukosa. Sijui
Wa ligi kuu ya NBC?
Lakini target ya pili ni kuchukua FA. Target ya tatu, target ya kwanza ni kufika hatua ya nusu finali. Target ya pili kuchukua ubingwa, target ya tatu kuchukua kombe la FA. Kwa hiyo mpaka sasa hivi target ya kwanza tumeipoteza. Sawa sawa.
Ya ubingwa wa ligi kuu ya NBC.
Target yetu ya pili ni ya nusu finali. Sawa sawa, target yetu ya tatu ni kuchukua ubingwa FA. Kwa hiyo zipo target mbili ambazo hapa bado tupo nazo kwenye mkono, hatujazipoteza. Kwa hiyo tunabidi tufikie kwenye malengo yetu sisi kama Simba, kuhakikisha kwamba tunafikia kwenye yale malengo ambayo tumejiwekea. Kufika hatua ya nusu finali, lakini pia tuchukue ubingwa wa FA. Ligi kuu tumemwachia mtani tayari ametupita kwa alama nyingi sana. Lakini watu wanasema usiseme imeisha kabla haijaisha.
Kama mwisho eh?
Haijafika mwisho. Lakini kwa sisi watu wa mpira kidogo tunaona kwamba kwa namna moja ama nyingine kuna vitu huwezi kukubishana navyo. Kwa hiyo namba zinaongea. Yes. So binafsi yangu mimi naamini kabisa tunapaswa kufika kwenye malengo yetu. Tusiwe ni watu ambao misimu miwili nyuma tulijiwekea malengo ya robo finali na tukatinga tu ya robo finali. Sasa hivi hatua yetu, target yetu ni kufika hatua ya nusu finali ambayo bado tupo nayo mkononi. Robo finali inabidi tufikie kwenye target yetu. Kwa hiyo hatujafika kwenye malengo bado. Yes.
Kama ulivyosema kwamba K, wewe ni mtu wa mpira. Ukizungumza na wanasimba wengine wanakuambia bado nafasi ipo ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu, lakini kama vile ambavyo umesema kwamba ni ngumu kwa sababu mtani kawaacha mbali.
Yes.
Unahisi kwamba mtani yeye amewazidi sehemu gani? Msimu uliopita akachukua na msimu huu pia anachukua yeye.
Mpira ndio ulivyo, kwa sababu sisi wenyewe tulichukua misimu minne mfululizo. Yes, kwa hiyo mpira ndio ulivyo. Ukijipanga vizuri utafanya vizuri. Kwa hiyo wao walijipanga na wameongeza ushindani kwa namna moja ama nyingine. At least na wao wanaanza kuchipukia sasa kuonekana onekana. Wamepata somo ambalo tuliambiwa wajifunze, wanaendelea kujifunza. Watoto wa sasa hivi ukiwaangalia wanaanza hata kuunganisha irabu, mama, baba, umeona
Kwa mtani ndo anaanza kuunganisha
bwana ndio anaanza kuunganisha irabu.
mara mbili mfululizo
Kwa nini? Sisi mara 4, robo finali 2, robo finali 3 za klabu bingwa, sio robo finali za kombe za la shirikisho. Klabu bingwa barani Afrika. Sawa sawa. Tunaelewana hapo? Unaweka rekodi vizuri?
ligi ya mabingwa Afrika.
Ligi ya mabingwa hapo utamkuta Al Ahly, utamkuta Zamalek, utamkuta Raja Casablanca, utamkuta Mamelodi, utamkuta Wydad, sijui. Sio, unanielewa?
Kwa hiyo hapo unakutana na wakubwa tu, unamkuta mnyama hapo, umeelewa? Yaani ile top 10 ya vilabu bora barani Afrika ndio ipo huko. Kwa hiyo hapo ni wakubwa tu. Watoto si wapo huko wanapigana pigana tu ovyo.
Wapi huko?
Si huku kwenye kombe lao hili. Sio kombe kwanza.
Kombe lipi?
Yaani wale ni menkwa.
Memkwa si elimu ya watu wazima.
Menkwa sasa.
Sasa memkwa vipi?
Wale ni menkwa ndo. Sasa wale watu wazima wajifunze elimu ya kitoto.
Hiyo ilikuwa ni upande wa Simba Sports Club. Tuje sasa katika timu ambayo wewe unaisemea, Fountain Gate Princess, matajiri wa soka la wanawake.
Mabingwa watarajiwa wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara.
Jamani.
Yes, ni sisi hao. Hakuna wa kutuzuia msimu huu.
Najiamini sana.
Yeah. Sina kikosi kizuri. Na kikosi kizuri, tumefanya uwekezaji wa kutosha, kwani usijiamini sasa? Lazima ujiamini. Mimi ndo msemaji ambaye nimeingia kwenye kazi, mimi sina gundu kwanza. Yani toka niingie mimi sijui, lakini toka niingie Fountain mara ya kwanza naingia mimi nachukua kombe la ngao ya hisani pale.
Kwani kuna wengine wana nyagundu?
Kwenye dimba la Mkapa pale, mechi dhidi ya Simba Queens, na mchapa goli moja pale, nachukua kombe, msemaji wa makombe, sina gundu.
Lakini mchezo uliopita Simba Queens hawa wamekuchapa.
Kwenye ligi 2-1. Ndio maana tunasema kwamba mechi yetu ya tarehe 5 pale Jamhuri Dodoma dhidi ya Simba Queens ni mechi ya kisasi, mechi ambao sisi binafsi tunajua ni mechi ya hatima. Ni mchezo utakuwa mgumu kweli kweli, lakini wajue tu sisi tumedhamiria kuchukua ubingwa msimu huu. Yaani wasije kwa kukariri maisha, wasije kwa rekodi. Waje wakijua wanakwenda kwanza kucheza na kinara wa ligi. Yes, Fountain ya miaka miwili nyuma sio Fountain ya miaka hii. Fountain imebadilika, ina wachezaji wenye quality kubwa. Tumesajili wachezaji kutoka sehemu mbalimbali, wachezaji ambao wana ubora, wachezaji ambao wananipa matokeo muda wowote. Ukienda kuitazama Fountain Gate unakwenda huku umeshika popcorn.
Kula popcorn naye.
Pila popcorn unatazama pale, ama kama una zabibu zako hivi fresh kabisa.
Uliposema pira popcorn umenikumbusha wananchi Yanga hiyo.
Yanga wapi?
Kina si wale Yanga wakubwa wale wanaume walikuwa wanaenda uwanjani wanakwambia kwamba wana enjoy, wanakula popcorn huku wanaangalia boli. Yaani uhakika kwamba wanajua wanashinda mechi.
Sasa hivi au sio? Alafu ikawaje sasa?
Wakawa wanashinda mpaka akachukua ubingwa msimu uliopita.
Msimu wa mwaka jana.
Walikuwa wanakwenda na popcorn uwanjani.
Wale si wazee wa kuigaiga wale. Kwa hiyo sisi tukitoka nyumbani tunaenda uwanjani tukiwa tunaamini. Japokuwa mchezo wa mpira sio mchezo wa kutabirika sana, lakini sisi binafsi hatuna chaguo zaidi ya ushindi. Yaani Jumatano hatutaki kudraw, hatutaki kufungwa. Tunachotaka sisi ni ushindi tu. Yaani hiyo ndio kitu ambacho tunataka. Na wachezaji wetu wanaelewa sana. Yaani wanajua kabisa hii ni mechi ya hatima ya Fountain Gate Princess. Tunakwenda kujiweka kwenye uimara. Tunaposhinda sisi, yani sisi sio kama tunataka kuongoza ligi, kama inawezekana. Yaani iwe hivi. Tukishinda kesho kutwa ya dhidi ya Simba, kama inawezekana TFF wamweke mtu yoyote pale juu aongoze ligi. Sasa si kwanza kuongoza ligi tumechoka. Kupigwa na baridi tumechoka. Alafu sisi watuchukue, watuweke huku mwisho kabisa. Lakini watuweke tuna pointi zetu pale, magoli yetu. Sawa sawa. Ila sisi kuongoza ligi sio big story. Tumeongoza ligi mpaka tumechoka wiki nzima hii. Na na tulikuwa kwenye mapumziko, kwa hiyo tulikuwa tunawaomba pia waendelee kukaa vizuri, wasitikise msimamo wa ligi.
Mmekaa kileleni.
Tupo kwenye mapumziko ya ligi, lakini tarehe 1 mwezi huu tumeianza wiki ya matajiri wa soka, wiki ya big match. Sisi kauli mbiu yetu tunasema hatutaki kujua.
Hataki kujua kama
Hatutaki kujua kwamba walitufunga sijui kwa Mkapa, sijui walienda wapi wakafanya nini, sijui wao ni wakina nani. Sisi tunachojua ni kwamba Jumatano tuna kibarua kizito cha kuhakikisha kwamba tunawapa furaha wana Dodoma, tunawapa furaha mashabiki wa Fountain Gate Princess, tunahakikisha kwamba tunaendelea kujiimarisha kufikia malengo ambayo tumejiwekea. Hicho ndo ambacho tunakijua sisi kama matajiri wa soka. Hayo mengine wanajua wao. Kwa hiyo waambieni Simba Queen wakija Dodoma wasije kwa kukalili maisha, wasije kwa rekodi, zitawaponza. Sawa sawa Sisi wametufunga kwao. Hii ni mechi ya kisasa, wametufunga kwao na sisi tunautaka mchezo kuliko kitu chochote. Na tunataka ushindi tu, yani hatutaki matokeo yoyote zaidi ya ushindi. Basi hicho ndo kitu ambacho tunakitaka. Kwa hiyo wasije kwa kukalili maisha, kitawakuta kitu. Yani kitawakuta, mimi nawaambia kitawakuta kitu. Kwa hiyo waje wakijua kabisa wanakuja kucheza na nani. Sawa sawa. Kwa hiyo Mchezo utakuwa ni mchezo wa burudani. Unajua na kwenye ligi kuu ya wanawake ikisha Simba na Yanga ndio big match. Kwa hiyo wana Dodoma wajitokeze kwa wingi siku hiyo, ni wakati wao. Hakikisha pia kama umefunga unabeba maji yako ya kufungulia pale ama zabibu kidogo za kufungulia pale, kwa sababu mpaka tunamaliza mechi tunakimbilia kwenye mida ya kufuturu futuru huko. Kwa hiyo uhakikishe unabeba hivyo vitu kidogo. Ila kama unataka kufuturu kwa ajili ya mpira ambao utapigwa pale pia unaruhusiwa. Maana Fountain ukiangalia, ukija uwanjani unaburudika, unafurahika, unaondoka ukiwa umesahau kila kitu, umesahau madeni, umesahau kama umeachwa. Yaani Fountain Gate Princess inatoa mawazo, inapunguza stress kwa wale ndugu zetu ambao wana stress. Ile pia inatibu pia baadhi ya vitu magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo watu wakija uwanjani wajua wanakuja kupata pia tiba. Yaani Fountain ni tiba.
Ila K, sawa K, kabla hatujamaliza hapa kuna kitu hiki nimekikumbuka sasa hivi. Nakumbuka Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa aliwapongeza Ahmed Ally, Ali Kamwe, Tobias Kifaru pamoja na Masau Bwire kwamba kusema kwamba kazi zao wanazifanya sana.
Ali Kamwe. Mimi sijatajwa.
Na wewe sasa huko sasa hivi unasemea Fountain Gate Princess kwamba siku moja unatamani na wewe viongozi wakubwa hivyo wa nchi waje wakutaje K Mziwanda.
Na mimi kabisa naamini siku moja tatajwa tu. Kwa sababu nilikotoka toka kuwa conductor daladala mpaka kuja kuwa msemaji wa matajiri wa soka. Ni mbali tumetoka. Kwa hiyo kila kitu ni hatua. Watu wanasema ataa min Allah wa hajaratal min shaitani. Yaani upole unatokana na Mwenyezi Mungu, haraka inatokana na shetani. Lazima uwe na subra kwenye maisha kwa sababu tumetoka mbali. Yaani wewe mpaka leo hapa media zinapishana kwenye huu mtaa wangu. Mimi nipo kitambo hapa. Unapishana hapa sio jambo dogo. Kwa hiyo lazima uwe na subira na uamini kwamba one day yes. Yaani na mimi tu siku moja kwani nisitajwe? Mimi nilikuwa sijulikani na mtu yeyote, lakini sasa hivi nani ambaye hamjui KAY Mziwanda Tanzania hii? Hususan mashabiki wa mpira. Ukiwa mshabiki wa mpira lazima umjue KAY Mziwanda.
Sana.
Lazima. Yeah, kwa hiyo hivyo vitu vinakuja.
Lakini ilikufariji.
Yeah, of course, nifarijika kuona pia nchi yetu inafahamu sekta ya wa maafisa habari kwenye nyanda za klabu, kwenye michezo. Kwa hiyo pia tunafarijika, unaona kumbe hata sisi pia wenyewe tunapongezwa. Kwa hiyo mimi naamini siku moja na mimi nitatajwa. Naweza hata nisitajwe na waziri mkuu, nikatajwa na rais mwenyewe. Kwa hivyo vitu ambavyo vinakujaga tu automatic. Mungu akiamua kukupa anakupa. Haijalishi, Mungu anakupa unachostahili sio unachotaka. Yes.
Sawa, KAY Mziwanda huyo umeweza kumsikia hapo, tumezungumza naye vizuri mengi sana kuhusiana na chama lake Simba Sports Club, lakini pia timu ambayo anaisemea Fountain Gate Princess. K huwa ana vitu vingi sana, umemsikia hapo kuzungumzia Simba Sports Club, anakuambia anatamani sana wachezaji wawe na spirit, kwa sababu hapa sasa hivi kilichobakia ni wao wajitume, wahakikishe kwamba katika michuano hii ya kimataifa wanafanya vizuri, lakini pia katika kombe la shirikisho la Azam Sports wanafanya vizuri pia. Lakini pia amezungumzia mchezo wao wa ligi kuu ya wanawake Fountain Gate Princess dhidi ya Simba Queens ambao utachezwa tarehe 5 ya mwezi huu wa 4 2023 katika dimba la Jamhuri kule Dodoma. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Irving Trends. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote huko tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV, na tunadhaminiwa na Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama, Vunja Bei, wauzaji na watengenezaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Zaoro Telephone, wauzaji wa simu original lakini pia za kijanja, wanapatikana Kariakoo, jengo la China Plaza.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.